Hawataki kusikia. Na wakichukua mzaa, hii mtu akiifanya mzaa mzaa, basi mimi ataniona nuksi katika wenyekiti wangu. Mchezo. Washambua maradhi hatari. Watu wananifanya fanya mzaa, wananifanya mimi joki. Wanaona mimi napenda kuongea, mimi napenda msisitizo. Maradhi haya hatarishi, dawa yake ni kujikinga, kujihadhari. Ili tujikinge, tunajikingaje? Tunajikinga kwa sababu tusipate maambukizi mapya. Kwa hiyo bwana mkubwa, nakupa hii barua hii.
Sawa sawa.
Hii utayapelekea wenyekiti wenzako wa vitongoji 7.
Sawa sawa.
Utawapa barua ili watimize majukumu yao na maeneo yao. Sawa?
Sawa sawa.
Na wewe bwana utaitisha hawa mwanamgambo wenzio mupite eneo hadi eneo, hasa zile sehemu za wenye mabodaboda.
Sawa sawa.
Lazima abiria asipande bodaboda, lazima kwanza ahakikishe kanawa ili yule muendesha bodaboda awe salama.
Sawa sawa.
Na utapita duka lolote ile, kwa sababu kwenye maduka watu wanapewa chenji, wanatumia pesa, wanashikana shikana. Sehemu zote za migahawa na mama ntilie mnawahamasisha.
Sawa.
Nataka ili utekelezaji ufanyike mara moja. Nafikiri mna maoni?
Kwa kifupi tu ndugu mwenyekiti, kwamba kweli wewe ni mwenyekiti na nikupe pongezi juu ya hilo. Kweli unatekeleza ile adhima ya mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli kwamba hapa kazi Yani kazi unafanya.
Hapa kazi.
Hivyo mume wangu, una akili timamu kweli?
Kwani kuna tatizo gani?
Mimi nahisi wewe na wewe mwenyekiti wako akili yote hamna. Inafikia hatua mnatuambia kuna kikao. Tumetoka hapa sasa kwenda kwenye kikao huko. Baada ya agenda ya ardhi iongeleke na kuja kuongeleka agenda sijui ya ugonjwa sijui corona, huo ugonjwa wa corona hapa kijijini kwetu umefika.
Hivi mke wangu, hebu kumbuka anayekupa taarifa kabla ya tukio, huyo anakupenda. Kwani sisi kosa letu nini pale? Hivi migogoro ya ardhi pale haikutatuka? Au wewe unachokizungumzia nini? Eh?
Mimi sijaelewa, kwanza ametupotezea muda.